Sababu hapa ya kukataza fala taqul lahuma ufi ni aql walidain, ndio ile yenyewe aql walidain, kuwanyanyapaa, kuwa nini, kuwakera, kuwabughudhi, kuwapuuza, na dharbu ndio inaingia katika hiyo ila, au sio? Kwa hiyo tunasema hiyo ni dalalatu lafdhi ala thubuti hukmi shay almadhkuru lilmaskut anhu, ndio mafhumu muwafaqa. Kwa hiyo ndio maneno ya kuyachukua ishtirakihim fi al-ila, na hayo yafahamika. Alafu dalala, alafu mafhumu mukhalafa huwa dalalatu al-kalam ala nafi al-hukmi, ni dalili ya maneno ya kukana nafi al-hukmi, kuikana hukumu athabit iliyothibiti lishani madhkuru an maskutu an, kwa kitu kilichotajwa lakini kutokana na kitu ambacho kimekaliwa kimya. Liadami tawafur qaid min quyud al-mantuq, kwa kukosekana kukamilika vizuizi qaidi, vile vigingi vinavyofungiwa zile hukumu za mantuq. Walqaidatu muqarrara fi, na kanuni ambayo imethibitishwa na inatumika ijmalan kwa msala inda alhanafia, kwa mahanafi, alla yukhadhu bilhukm mustafad min mafhum mukhalaf, kwamba isichukuliwe hukumu yoyote inaweza kuchukuliwa kama istifada kutokana na mafhumu mukhalafa. Mafhumu mukhalafa maana msitolewe hukumu. Kwa sababu gani msitolewe hukumu? Kwa sababu nafi alhukmu thabit li shay'in madhkuru an maskut anhu, kwa kitu ambacho kimenyamaziwa kimekaliwa kimya, hakuna sababu ya kufanya hayo mambo. Kwa sababu gani? Liadami tawafur, kwa kukosekana kukamilika au kurundikana qaidin, vigingi, vizuizi. Qaidi ni vigingi vinavyofunga kitu. Kama ni hukumu inakuwa muqayyad, inafungwa kwenye kitu. Kwa mfano somo ya Ramadhani muqayyadun, imefungwa bithubuti dukhul hilali shahri Ramadhani, kwamba ukiingia pale ndio Ramadhani inaanza. Sasa vile vinavyovifungia kwenye ile ndio vinaitwa quyud. Sasa kuna quyud ambavyo ni mantuq vinatamkwa na kuna vingine ambavyo ni maskutu havitamkwi. Walqaidatu, na kanuni kaida ya hapa muqarraratu fihi, ambayo imethibitishwa katika jambo hilo ijmalan kwa mukhtasari, inda alhanafia, kwa mahanafi. Hanafi ni madhehebu ya Abu Hanifa. Alla yukhadhu bilhukmi almustafad min alfum mukhalafa, haitumiki, haichukuliwi hukumu ambayo inafidishwa inapatikana na kufidika kutoka kwenye mafhumu mukhalafa. Wa idha dalla nasu shar'iyya ala hukmi fi mahalli muqayyad bi sharti, ikiwa itajulisha nasi ya kisheria juu ya hukumu katika mahali ambapo imefungwa kwa sharti au imefungwa kwa lengo au imefungwa kwa idadi, basi yakunu hukmu nasun bilqaidi muqtaran bihi huwa mantuqu nas, itakuwa ile hukumu ya nasi ambayo iko kwenye ile kaidi ndio inayokutanishwa na ile hukumu ambayo iliyotamkwa. Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Wa hukmu almuhilu, na hukumu ya mtu ambaye amepewa muda, alladhi ambayo muda huo lam yujadu fihi alqaid, hakuwekewa sharti. Deni halina muda, halikuwekewa muda, huwa mafhumu almukhalafa, pia ni mafhumu mukhalafa. Wala dalalatu linafsi shar'iyya ala hukmi fi mafhum almukhalafa inda alhanafia, na hakuna dalili ya nafsi ya kisheria juu ya hukumu ya mafhumu mukhalaf kwa madhehebu ya Mahanafi. Anwa al-mafhumu mukhalaf, aina za hizi mafhumu mukhalafa. Mafhumu mukhalafa zina aina nyingi sana. Yahtaju bayanu, zinahitaji ubainifu, inahitaji ubainifu qaida mafhumu mukhalafa, hizi kanuni za mafhumu mukhalafa, ila tawdihi anwahi wa ahamiha khamsa, katika kuweka na kufafanua aina zake na umuhimu wa mambo yake yote yaliyo matano. La kwanza mafhumu sifa, ni mafhumu unaifahamu kwa sababu ya sifa. Wa dalalatu lafzi ni dalili ya matamko almuqayyad bisifa, yaliyofungwa kwenye sifa. Ala nafi alhukm ala almawsuf inda intifai tilka sifa, ambayo inaepukika na hukumu ambayo imesifiwa na hiyo sifa wakati inapokuwa imeondoka ile sifa katika hukumu hiyo. Mithlu qawli ta'ala, wa man lam yastati' minkum tawla an yankiha almuhsanat, na mtu ambaye atakuwa hawezi kupata gharama na mapesa ya kumuoa mwanamke aliyehifadhika, mwanamke mzuri, binti mu'minati katika Waislamu waumini, famimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat, basi watakuwa katika wale ambao wamemilikiwa na mikono yenu ya kuume katika mabinti zenu mafatayati mu'minati wa Kiislamu.
Fa ina yadulu inda Shafi'i wal Hanabila wal Malikia, aya hiyo inajulisha juu ya Shafi'i na Mahambali na Maliki ala tahrimi zawaji bil ima, uharamu wa kuoa wajakazi fi hali adam al-iman, kama hawana imani. Waqala al-Hanafia, Hanafia sema inna taqyid bi sifa, ile kuwafanyia kaidi kwa sifa, la yadulu ala nafi al-hukm, hakujulishi kukatana kwa hukumu inda intifai tilka sifa, kuhusiana ile sifa. Fala dalalata li hadhihi al-aya ala hukmi zawaji bil ima ghair al-mu'minat, hakuna dalili inaweza kutolewa juu ya hukumu ya kuwaoa hawa wajakazi ikiwa si waumini. Kama la dalalata li hadhihi al-aya ala hukmi man istata'a zawaj al-hara'ir, kama ambavyo hakuna dalili vile vile katika aya hii juu ya hukumu mtu ambaye anaweza kuwaoa waungwana. Je, halahu an yatazawaja al-ima wal mu'minat? Je, anatakiwa waoe watumwa au wajakazi walio Waislamu? Hii ndio anayosema katika aya hii. Maana yake nini sasa? Maana yake ni kwamba sisi tunatakiwa kumuoa Muislamu na tunakatazwa kuoa wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo ndoa imefungwa kwenye sifa ya Uislamu. Uislamu ukiwa haupo, hii inaondoka. Wengine nasema itabakia tu. Ushahidi ndio unatoka kwenye hii aya kwamba wale ambao hawawezi kumiliki fedha na nini ya kuoa watoto Waislamu wazuri waliohifadhika, basi wale ambao wamemilikiwa na mikono yenu, maana ni harair mu'minati. Sasa maana yake mbona sasa tunaweza kuwaoa ahlul kitabi, lakini ahlul kitabi wale wenyewe sio hawa wa huku ambao ni fake, mimi naona ahlul kitabi fake wale wenyewe. Kwa hiyo wanaona kwamba hii dalala haiwezi kutumika kama hukumu kwa mtu ambaye hawezi kuoa wale huru. Alafu dalili nyingine ni kwamba au dama masfuha mantuqihi tahrimu damu al-masfuh, mantiki yake iliyotamkwa ni uharamu wa damu iliyochotwa na kukingwa. Wa mafhumuhu al-mukhalif mukhalif, na mafhumu yake ni mukhalif, ibahatu damu ghair masfuh inda al-fariq al-awwal, ni uhalali wa damu ambayo haikuchotwa kwa watu ambao ni wakundi wa rai ya kwanza. Wa qawlu Rasul sallallahu alayhi wasallam, na katika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi saimati al-ghanam zaka, na kauli yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika wanyama wanaochungwa na kuwekwa watu wakawekewa namna ya kutunzwa inatolewa zaka. Yadulu inda fariqu al-awwal, yajulisha kwa kundi jingine ala adam wujubi zakata fil ma'lufa, kwamba hakuna zaka kwa wanyama ambao hawachungwi kwenda kula mashambani huko. Wala yadulu ala dhalika inda al-fariqi thani, na jambo hiyo dalili haijuzu kwa kundi la pili. Wa qawli sallallahu alaihi wasallam, au kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mutilu al-ghani dhulm. Maana yake nini? Mutilu al-ghani, kule pesa kulipa deni mtu mwenye pesa tajiri, dhulmu ni dhulma. Yadulu hiyo inajulisha pia ala anna mutilu al-faqir, kwamba mtu mutilla al-faqiru mwenye kule pesa kulipa deni kama ni fukara, laisa bidhulm, haiwezi kuhesabika amefanya dhulma. Fi rai al-awwalain, katika hizo rai mbili. Kwa hiyo hiyo asema shehe ndio mafumu sifa. Kwa hiyo hapa imeungwa katika utajiri, na kinyume cha mafumu hiyo, mafumu mukhalafa imekuja kinyume chake akiwa fukara. Maana mafumu mukhalafa ni ile inayotafsiri kinyume ya ile iliyokuja katika ile tamko. Kwa mfano mzuri ni kwa mfano man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa, siku ya hadithi, mtu atakayezusha, atakayeanzisha jambo, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, ambalo halimo kwenye misingi yetu ya dini, mafumu mukhalafa zitakuwa ma huwa minhu, si ndio? Maskuti. Hii ni mantuq na hii hapa maskuti, kwamba mtu akianzisha jambo ambalo limo kwenye dini haliwezi kuwa baya. Man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fahuwa rad, wa man ahdatha fi amrina ma huwa minhu fahuwa maqbul. Na kupokea hilo jambo liko pamoja na sisi. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo hiyo ndiyo mafuhumu ya sifa, mafuhumu sifa.
Tunaendelea au tuna nadhani tuishie hapo. Muda wenyewe unakwenda mbio kidogo.